Ndio watu watamjua Wema ana hichi kipaji kikubwa. Kwa sababu kwanza ni mwepesi kwenye kukariri dialogue, yani ni mwepesi wa kila kitu. Yule msichana ana IQ kubwa. Isipokuwa tu labda kuna wakati anakengeuka hivi, marafiki wale wa karibu wengine wanakushauri hivi, wengine ulichonacho wanataka pengine pia kibadilike, kiharibike. Yani maisha ya wanadamu tuko hivyo. Lakini ni mtu yani bonge la yani da, mimi nasikitika yule ana kipaji kikubwa. Mimi katika akili zangu ni masiku za kwanza nilivyomuona nikajua huyu ndiye msanii wa kwanza atakayeivusha Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania.
Yo bana, majirani ni aje? I hope uko poa hapo ulipo, na mimi niko poa. Mimi jirani yako Nicky Tozi, nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, umetisha sana, au sio? Sasa kama ambavyo unaona mbele yangu kuna tabasamu bashara wenyewe wanaita, au sio? Huyu si mwingine ni Haji Adam, ni Bongo Movie Superstar. I hope kama ni mfuatiliaji mzuri wa Carrymastory TV, tulikuwa kupiga naye story kuhusiana na movie na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Leo ni kwa mara nyingine tunakutana naye, nitapiga naye story kuhusiana na kile kile kinachoendelea kwenye maisha yake. Pale ambapo tuliishia, leo tunaendelea. Haji Adam, Baba Haji, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, inakuaje?
Kama kawaida.
Hizi hapa. Kitambo kidogo.
Za vijana uongo.
Ndio.
Okay, hivi kwa age ambayo umefikia unadhani ni sawa vijana au watoto vijana niseme kutoa ile shikamoo Haji Adam?
Naitikia mara chache lakini naitikia mtu akaniambia shikamoo, najua yeye huyu anajua mimi mkubwa, kwa hiyo naitikia kwa haraka haraka mara ba.
Sisi hatuikataa sababu labda kuna ile kauli anasema uzee mwisho cha linze na nini.
Mimi sikatai kwa sababu uzee ni umri, umri ndio unaenda, kwa hiyo lazima ukubaliane na hicho kitu. Hawezi kubaki pale pale siku zote. Hata kuku anakuwa kifaranga, baadaye anakuwa mtetea, mtetea anakuwa vile jogo.
Hivi Haji mpaka sasa hivi una watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watoto watatu.
Adam, Tariki na Oli. Ndio. Wote wanaume.
Mama, okay, hongera kwanza, watu wanaume na maana kazi ipo. Hapa ni mama mmoja au kila mtoto ana mamake?
Kila mtoto ana mama yake. Huo ndio ukweli halisi.
Baya wewe. Okay.
Ndio. Hamna jinsi, linalopangwa na Mungu lazima litokee chini ya jua. Kwa hiyo ilipangwa itokee hivyo, nipata watoto watatu, mama watatu, ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo sikuweza kubisha.
Ina maana kuwa kila baada ya mama fulani kukupa mtoto wewe una move on na maisha yako, unaenda kutafuta mama mwingine.
No, unajua mnapokutana na binadamu wenye tabia mbili tofauti, wenye akili pia IQ tofauti. Kwa hiyo kuna sintofahamu huwa inatokeaga, wanaweza kujaribu kuizuia hiyo lakini inashindikana. Unajikuta basi labda imeshakuwa, wacha nikubaliane naye tu. Unakaa kwa kipindi fulani, umepata mwenza mwingine, unaona basi ngoja nimepata mwenzangu niendelee, unapata mtoto tena. Lakini tena inakuja inatokea yale yale. Kwa hiyo inatokeaga duniani. Ndio hivyo.
Hivi kwa haraka haraka kwenye kumbukumbu zako, mahusiano yako huwa yanadumu kwa muda gani?
Nimewahi kuishi katika ndoa miaka 11. Miaka 11 katika ndoa. Tukapata mtoto, lakini kulikuwa na sintofahamu kubwa. Yule mtoto, yule mwanamke alikuwa Mwarabu. Kwa hiyo na sisi weusi weusi kidogo katokea mikorozano hiyo. Sipendi kuizungumza sana. Kwa hiyo tukaachana yule mwanamke baada ya miaka 11 ya ndoa. Nikakaa kipindi kirefu kidogo kama miaka 5 hivi ilipita, nikapata mwenzangu mwingine ambaye tuna mtoto wa miaka 8 hivi sasa na anaitwa Tariki. Naye tulikaa hivyo hivyo, na alikuwa Mwarabu, sijui mimi napenda wanawake weupe hata sielewe. Tukaenda tukakaa miaka 7. Miaka 7 hivi. Ikaisha hivyo tena. Ikaisha hivyo. Baadaye nikasema baba nichague mtu mweusi mwenzangu. Kwa hiyo nikapata bibi wa Kikenya. Tukawa tuko naye na ndo tukapata mtoto huyo wa mwisho anaitwa Oli, Bwana Oli.
Hii ndio ya kwanza kabisa tumedumu kwa zaidi ya miaka 11, lakini baadaye tofauti zikatokea. Imagine ndani ya miaka 11 ndio tofauti zinatokea sasa, na ni baada ya kupata mtoto, na kama ambavyo umesema alikuwa ni Mwarabu. Natamani kujua, tudokezee, na nataka tuibie siri kidogo, mambo yashapita au sio? Tatizo lilikuwa wapi? Tatizo labda kwa familia yake, au tatizo lilikuwa wapi? Au ni kwako mwenyewe?
Kulikuwa na mvutano katika familia, kulikuwa na mvutano katika familia. Kulikuwa ambao hawataki mimi niwe naye katika familia yake, na kulikuwepo ambao wananipenda niwepo naye katika familia yake. Kwa hiyo vilikwenda hivyo vitu vikakera katika miaka hiyo mpaka tukafikia mwisho kwamba basi bwana tukwite. Kwa sababu kuna vitu huwezi kulazimisha.
Sasa tukiachana na huyo wa miaka 11 ambaye tumedumu naye, tukadondoka kwa huyu Mwarabu mwingine ambaye tumedumu naye kwa miaka 6. Una kilitokea nini?
Huyu alikuwa na wivu katika kazi zangu za sanaa, hakuwa anataka niigize sinema za kimapenzi, yani nifanye kitu kingine, sijui hiyo kazi hataki, na mimi kazi iko katika moyo wangu. Sasa nikaona da, hii mbona ngumu. Kwa hiyo kuna mvutano ile sana. Lakini mwisho wa siku tukashindwana. Ndugu zake nao pia sasa wakawa wanalazimisha, kwa nini unakubali msanii hao wakienda katika performance zao huko wanalala kitandani, taa zinazimwa, wakiona zile scene ambazo mahaba taa imezimwa na uko na mwanamke wanaona mko wawili tu pale. Kwa hiyo
Hizi sini za mapenzi zinawaletea sana matatizo.
Kabisa kabisa sini za mapenzi zina migogoro sana. Na ndio maana mimi siku hizi sinema zangu nyingi nazivuta kidogo kwenye sinema za kipelelezi na labda naweka kionjo kidogo tu cha kimahusiano, lakini sio vile kama zamani nilivyokuwa nafanya. Najaribu kukwepa hicho kitu kisitokee tena.
Sasa sitaki kwenda mbali, sitaki kuingia kwanza kwenye movie, nataka tubakie hapa kwa wake zetu watatu. Tumeshatoka kwa Mwarabu wa kwanza wa miaka 11, tumeingia kwa Mwarabu wa pili wa miaka 6 ambaye tumedumu naye, tuna mtoto naye mpaka sasa hivi, lakini mmeshaachana. Tuje kwa huyu ambaye upo naye sasa hivi, mweusi Mkenya. Mzee wangu umeruka hadi Kenya. Hem, niambie kwanza mlikutana wapi? Movie, mitandao?
Yaani ilitokea tukakutana tu. Ilikuwa Iringa kwenye mambo yetu ya show show hizi nini, tukakutana, nikapenda figa ile, nikasema huyu si anafaa kabisa kuwa mke huyu, ndo nikachukua.
Okay, wewe ukaangalia figo, anasemaga mwanamke sifa mwanamke ni uzuri na si tabia, kitu kama hicho. Wewe mzee wangu uliangalia figa, kitu cha tatu kimekiongezea hapa.
Ndio. Niangalie vyote. Kwanza katika Uislamu nataka kwanza umchague mwanamke labda kwa dini yake. Cha kwanza kabisa, kwa sababu cha pili kiwe mapenzi, cha tatu mvuto wake. Kwa sababu wanasema mvuto baadaye unaenda ukaisha. Umeona eh? Cha pili labda tuseme ile uzuri wake, sijui mali yake inaweza ikawa imeisha, lakini dini yake haishi. Sasa huyu namuona kama ana dini dini kidogo, na pamoja na uzuri wake lakini kidogo ana imani imani, nikasema huyu kama ilivyoandikwa katika Qur'ani basi anafaa.
Ina maana tumeshafunga ndoa, tumemchukua kwanza, tunasomana kwa tushazaa, tunasomana kwa bado.
Sitaki kukosea. Sitaki kukosea kwa tunasomana kwanza kidogo.
Inaaminika kuwa baadhi ya Bongo Movie superstars, of course hata wa kiume, wamekuwa wanapenda sana wamama wale wa kuwalea na nini. Hivi je, kudondoka zari na nini, mama akaelewa tukaanza kula pesa yake.
Yaani aisee, mimi sijui kwa nini, yani sijawahi kupata hiyo zari kabisa. Yaani haijawahi kunitokea hata siku moja. Ila nina marafiki zangu wengi wasikia, na jimama, najiuliza sasa umempataje pataje? Alafu ushasema jimama au mnatembea sana usiku katika mabaa, mapabu, manini, mahoteli makubwa, na mimi nianze milipuko hiyo. Lakini nimefanya kwa kipindi kama cha miaka mitatu miwili saa hizi. Nimezunguka sana. Kuna siku tumekutana Goba mimi na wewe. Nimezunguka sana lakini sijapata.
Hii ina maana kuwa Haji Adam naye ulipoona sasa vijana wenzako wanapata majimama na ukaanza sasa kuingia sokoni na nini kutembea ile nayo ukutana nao hata mmoja.
Na mimi nikawa najiuza. Kujipimpo kwa sana nini, najiuza, najipitisha pitisha, lakini sijaisha, watu wananiangalia tu, baba babaji huyo, mpe bia mbili labda au simpe maji au soda, lakini ile ukaribu ile yani haijawahi nitokea, wallahi haijawahi tokea.
Kwa marafiki zako ambao umewataja ni ma movie stars nao hapa Bongo.
Movie stars wengine wana muziki, tena nikaona wana muziki na siku hizi nazurura nao sana, ndo najua da wengi wanalelewa, wengi wengi wengi.
Nataka unitajie wasanii wawili ambao unazurura nao sana sasa hivi.
Wa kwanza Amigo nazurura naye sana. Mara nyingi niko naye yani sana tu sana, kila mahali tuko wote nini nini hivyo. Na mwingine Omar Tego tuko naye pia tunazurura naye, Isa Kijoti tuko naye tunazunguka sana.
Ina maana kuwa wana majimama yao ambao
Sijasema wao.
unaonea wivu mzee wangu.
Sijasema ni wao, isipokuwa wengine wengine siwataji majina.
Okay, kwa Bongo Movie.
Kwa sababu nitakuwa nimemwaga mchele hadharani.
Lakini simesema kuna wasanii ambao wanatembea nao na unajua wana majimama, ndio maana nakwambia nitajie watatu. Na maana kwenye hao watatu kama si wote basi hata wawili nao kuna watu wao pembeni.
Hiyo tuiweke njia nini? Hiyo tusiseme hiyo. Si nikakosa kupata labda ugali wangu kila siku. Maana pengine kama mtu anaye humo na mimi napataga ugali. Sasa tena sije nikaribu kwa sababu kwa nini umenitaja? Shemeji, kwa nini umenitaja wakati pengine sio katika hao watatu.
Kwa Bongo Movie naye. Tuwekane tu siri bwana, kwa sababu vitu vya kuwekana wazi, tunafundishana, tunaburudishana.
Bongo Movie niwe mkweli muda mrefu wasanii wa Bongo Movie sitoki toki na out muda mrefu sana. Naweza kuwa na miaka 5 hivi sijawahi kukaa vikao na watu wa Bongo Movie yani hivi. Yani sijawahi. Toka serikali hii ya awamu ya 5 imeingia madarakani, yani mimi sio karibu sana na watu wa Bongo Movie. Niko karibu sana na wasanii.
Tuzungumzie Kwa sasa hivi kuna kipindi stories zilikuwa nyingi sana kuhusiana na Bongo Movie kushuka na vitu kama hivyo. Sasa hivi Bongo Movie iko kwenye mstari gani?
Bongo Movie bado imeshuka. Bongo Movie bado imeshuka. Yaani kama maji yamejaa yamekupwa kabisa hivi sasa. Sinema inauzwa shilingi 500,000 Kariakoo na unapewa nusu nusu 50,000, 30,000, ngapi ngapi. Kwa hiyo kwa kimsingi huwezi kataa kuwa imeanguka. Imeanguka kabisa. Lakini na hivi sasa kuna kitu ambacho kidogo kinatufanyia tunapata riski hizi tamthilia kidogo zinatuletea heshima mitaani, tunaonekana tena wale wale, tunapata vijihela hela, television zinalipa vizuri. Kwa hiyo kidogo inatunyanyua maisha yetu, lakini kwenye kupitia filamu tena kule kumeanguka, kwa sababu kama filamu nakwenda kuuza shilingi 500,000 itakuwa nimeitengeneza kwa shilingi ngapi? Kama sio kuombana shilingi 5,000 nauli shilingi 2,000, labda mtu mpe ugali. Sasa inakuwa sio sinema. Mtu anaigiza huku kachukia katika moyo wake. Sisi tulivyoanza kuigiza kipindi kile kuna hela nyingi, unaigiza umefurahi, kama ulichokuwa unakunywa unakunywa, kama una smoke uta smoke, unaigiza uko na confidence kwa sababu umepewa ulichotaka. Lakini sasa hivi imekuwa shida kidogo. Angalau kwenye tamthilia ndio kidogo watu wanapewa wanachotaka. Ndio.
Kama Bongo Movie mnasimamaje kupambania soko lenu lirudi kama ilivyokuwa zamani?
Iko mikakati na lakini tuone kwanza, kwa kuwa watu wamevutika katika tamthilia, tuzifukuze kwanza hizi tamthilia. Tunaenda nao sambamba hivi sasa. Tazama quality ya picha zetu, story kidogo, wamekuja waandishi wazuri kutoka vyuo vikuu wapi wapi, wanatusaidia. Lengo sisi tuzifukuze zile tamthilia kutoka nje ambazo zinapewa Kiswahili chetu. Kwa sababu zile tamthilia sawa ni nzuri, zimefanywa kimataifa, lakini tumetumia mabilioni ya dola kutengeneza. Sisi kanchi ketu bado kadogo, hatuwezi kushindana na watu kama wale wale. Isipokuwa wao wanatushindia kwenye Kiswahili chetu. Na Watanzania wanatazama Kiswahili chetu. Ingekuwa tukitoa pale Kiswahili labda sinema ya Kirusi au Kiarabu, angeangalia Waarabu watupu au Warusi watupu. Kwa hiyo tunapambana tuje kwanza kwenye television zile zile, waweke vipindi vyao vile na sisi tuweke tamthilia zetu, tunaenda nao sambamba. Mtanzania kwa sababu anakisikia Kiswahili chake bure, maana tunapenda sana vitu vya mteremko bure. Kwa hiyo Mtanzania akiona hata TV kumbe inaonyesha tamthilia hii, atatazama kwa kingamuzi labda shilingi 1000, 2000, 18,000, 20,000, ataangalia naye kwa akiangalia kule, ataangalia na huku, ataangalia huku, anapenda kile Kiswahili chake tu. Kwa hiyo tuko nao katika ule upepo unaovuma. Ukishindana na ukuta si utaanguka au utaumia.
Okay, kwenye hizi filamu ambazo zinatoka labda nchi mbalimbali na zinaingiziwa lugha ya Kiswahili, hauoni kuwa ndo zinaleta competition kubwa kwenu nyie sasa kuamsha akili zenu ili kupambania soko sasa kama wao ambavyo wanafanya?
Ni sawa kama hivyo ulivyosema kwamba ndio zinaleta changamoto. Ni kama vile ilivyo katika soko la Bongo hivi sasa. Utakuta Yanga analeta mchezaji mpya huyu, kaletwa mchezaji mpya huyu, wale wachezaji wa ndani wa Kitanzania wanapata changamoto na wao kujifunza kucheza mpira mkubwa ili watoke nje. Kwa hiyo na sisi pia kwetu ni changamoto. Ndio maana nikasema tunaanza na sisi kuwataki katika zile zile television kupitia Kiswahili chetu, ili na watu wa nje wataziona, kwa sababu wanafuatilia hizi vipindi vyetu, watakuwa wanachukua labda kuzipeleka katika television zao. Waweza mtu mmoja akapata bahati akaenda akaigiza, Mtanzania wa kwanza labda akatokea akaigiza kule, ikawa ndo bahati inaendelea kwa kizazi na kizazi na kizazi. Kwa hiyo tumeona kwamba tuingie katika upepo ule ule wa kwao wanaotumia. Tusikae nje ya ile game, tukae ndani ya game yao, alafu Mungu atatenda kitu. Lakini kuhusu filamu za ndani tumeona kwanza tupumzike kwanza. Wengi wengi tumepumzika. Yaani mimi labda mtu mmoja underground ananiita njoo tucheze, namwambia mimi bwana sichezi kwa sababu tutalipanaje? Wakati mimi najua sinema nauza 500,000. Ndio maana mimi sifanyi. Mimi sasa hivi nahangaika na mimi nitengeneze tamthilia ya Baba Haji, yani ya kwangu, na itaitwa Mchimba Kisima.
Chimba Kisima. Hivi ni pesa kiasi gani huo mnaziweka kwa ajili ya kuandaa tamthilia?
Tamthilia kidogo ujipange. Tamthilia ujipange. Yaani hamna una 30 35 hivi.
Inamaanisha milioni.
Milioni 30 35 hivi ujipange. Kwa sababu watu watakaa kambi na huwezi kumwacha msanii aende na kurudi. Lazima watafutie hoteli nzuri wakae, wale wafurahishe, wanywe na posho posho wapate, mlishalipana, kwa hiyo unamtumikisha analipa ile ulichompa. Kwa lakini zinalipa vizuri sana kuliko hizi zingine. Lakini ujipange, kamera nzuri, editor mzuri, na siku hizi kuna maeditor wazuri. Tumeendelea kiasi. Kuna makameramani wazuri, maeditor wazuri. Kwa hiyo tunapambana nao taratibu taratibu.
Nataka kuniambia sasa hivi jini la Bongo Movie alivuki tena barabara huku linaangalia kushoto na kulia. Sasa hivi mmejipanga sana.
Siku hizi tunatumia script sana. Kwa hiyo tunafuata zile nukta katika script. Kwa hiyo hatukubali tena kutoka nje uje tu huko ukurupuke ufanye unachotaka, hapana. Tunaona kufuata mstari. Kama sisi tunafuata mstari na sisi tufuate mstari ili tuingie nao katika competition. Kwa hiyo siku hizi ile anavuka mara hivi au jini si nani adui kavua kiatu, siku hizi hakuna hiyo.
Oh, majirani wakumbuka Adui la Bongo Movie lilikuwa linavamia, linavua viatu nini na socks linaingia ndani kuvamia, au sio? Anyways, nakumbuka last time tulipiga story tukamtaja mwanadada Bongo Movie superstar naye Wema Sepetu, tukamtaja na Irene Uwoya na vitu kama hivyo. Kwenye kuchagua pale ukanichagulia Wema Sepetu kwa sababu yupo kipotable na nini. Ukaribu wako na Wema Sepetu sasa hivi koje?
Sijaonana naye. Mimi narudia tena, sijaonana na wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie kwa kitambo sana. Kwa kitambo sana. Mimi siishi ndani ya mji, naishi nje ya mji. Kwa hiyo marafiki zangu wengi siku hizo wamekuwa wa nje ya mji. Na ninahangaika huko nini hadi mpate mkate wangu. Kwa hiyo sipo nao karibu, siji sana Sinza, yani unikuti maeneo hayo. Na wasanii wengi wanapatikana mitaa hiyo. Sasa ndio maana imekuwa ngumu mimi kwenda. Yaani kwa mfano labda let's say nitoke zangu labda Chamazi nije labda kutembea au kulabata na Jasinza kidogo parefu parefu. Kwa hiyo nimejificha kidogo, nafanya mambo yangu fulani fulani.
Hapo kwenye kujificha na kufanya mambo yako fulani fulani, nataka tuachane napo, au sio? Lakini hapa kwenye issue ya Bongo Movie na issue ya Wema Sepetu, of course, Wema Sepetu sasa hivi kama tunavyomuona amepungua, amekuwa mwembamba na vitu kama hivyo, na ndo vitu ambavyo unapenda. Nakumbuka last usema Wema Sepetu ule mwili wake nini, ukimbeba unakimbia naye.
Naye ndiye.
Okay.
Mimi kiujumla nampendaga tu hata anavyo act. Lakini sijawahi kuigiza naye. Isipokuwa nimewahi kuangalia movie zake nyingi. Kuna kitu anacho kikubwa kweli. Lakini namna ya watu kuweza kumtumia ndio bado haijapatikana. Isipokuwa Mungu akipenda inshallah, mimi nataka nimwalike katika Mchimba Kisima ili awaambie Watanzania, yani nataka nimwambie Wema, wewe usiigize hivi, nataka waigize hivi. Ndio watu watamjua Wema ana hichi kipaji kikubwa. Kwa sababu kwanza ni mwepesi kwenye kukariri dialogue, yani ni mwepesi wa kila kitu. Yule msichana ana IQ kubwa. Isipokuwa tu labda kuna wakati anakengeuka hivi, marafiki wale wa karibu wengine wanakushauri hivi, wengine ulichonacho wanataka pengine pia kibadilike, kiharibike. Yani maisha ya wanadamu tuko hivyo. Lakini ni mtu yani bonge la yani da, mimi nasikitika yule ana kipaji kikubwa. Mimi katika akili zangu ni masiku za kwanza nilivyomuona nikajua huyu ndiye msanii wa kwanza atakayeivusha Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sababu yuko sawa sawa kichwani. Lakini sijui nini kilitokea. Anyway, ndio hivyo, lakini mimi nampendaga tu.
Hii ina maana kuwa unadhani marafiki ambao wanao ndio ambao labda wanampeleka kwenye ile wrong way ambayo labda hakutakiwa kabisa kwenda.
Iko hivyo hivyo, iko hivyo hivyo. Kwa sababu unaweza kuwa na rafiki anakuvutia kwenye, kwa mfano labda kama mimi naonjaga onjaga bia, labda unapata rafiki yeye anakutupia katika bia tu kila siku. Yaani akwambii kwamba chukua jembe ukalime au kwamba hii bia bana saizi kidogo kama punguza hivi. Akupi maarifa mengine ya kutafuta hela. Ina maana yeye anataka wewe uchekwe baadaye. Ila yeye anaya kwake anayafanya kimya kimya, au kuna watu kwa watumwa wamfanyie kimya kimya, isipokuwa wewe anakuharibu kisaikolojia. Mimi naona kila nikimtafakari Wema na yanatokeaga tokeaga naonaga hicho ndo kinachomkuta. Aha, ila ni mimi naona bonge ya binadamu.
Kwenye tamthilia yako mpya Wema Sepetu tunamweka kama nani? Maana umesema kuna wengine hawamtumii vile ambavyo inatakiwa kutumika yeye.
Ndio. Mimi nitamweka katika character ambayo na hakika Watanzania watasema Haji, kuna siku moja uliojua ukasema. Aha. Atakuwa mpya kabisa. Kabisa kabisa.
Mimi naamini Wema karakta zote tayari ameshazicheza, sijui mama, dada, mchungaji, sijui na nini.
Ndio. Ni kweli amecheza character nyingi na character ziko aina tofauti tofauti. Huwezi kujua mimi nitamfanya labda kuwa mpelelezi, huwezi kujua nitamfanya kuwa mke wangu, huwezi kujua pengine nitamfanya dada yangu na mshauri kitu. Ziko nyingi nyingi. Kwa hiyo wakati utakapofika watu wataona kweli Haji alisema kitu. Lakini kuna vitu vingi anaweza akafanya sana.
Hapo kwenye mke wangu, kabla sijamalizia, wewe umetoka na Mwarabu umekaa naye miaka 11, ukaja Mwarabu wa pili ukakaa naye miaka 6, ukaja ukadondoka kwa Mkenya. Kwenye kipindi hiki ambacho kabla hujadondoka kwa huyu Mkenya, haukufikiria labda kutoka na Bongo Movie yote ambayo labda ulikuwa na crush naye?
Mimi naona kama dada zangu wote Bongo Movie, naona dada zangu. Kwa hiyo ni vizuri tu kama tumekutana katika kazi basi tukijiheshimu kwenye ile kazi itafanikiwa. Ukileta mapenzi na kazi lazima kimoja kitawale. Sasa mapenzi yanaweza akatawala, kazi ikaanguka. Na huyu mwalimu wangu Patev, Rifat Patev ndo aliwahi kuniambia hicho kitu. Kwa hiyo mwache mke wako awe mke wako tu, usimjumuishe katika kazi yako. Ukimjumuisha katika kazi unayoifanya, conflict lazima itatokea. Na hasa kama kazi yetu ya maigizo, labda mke wangu ndo kaja akakaa pale, anaona mimi naigiza na mkisi mtu, mara nimemkumbatia hivi, mara nimemnyanyua namzungusha, anapata donge moyoni mwake. Tayari hiyo ndoa kama ni ndoa au urafiki hauwezi kudumu. Ataona bora nimwachie huyu anayekumbatiwa hadharani, mimi mume wangu au mchumba wangu hawezi kunikumbatia hivi hadharani, hiki nini hiki? Tayari ni ugomvi. Kwa Kwa hiyo mimi Wema nitamfanya kwa dada yangu na wengine wote nitafanya kwa dada zangu.
Mimi najua kuna kitu moyoni, nadhani hata nje ya kamera nadhani tutakiongea hicho kitu. Au sio? Bana, huyu ni Haji Adam, nadhani umesikia kile ambacho amekiongea, na watoto watatu na kila mtoto na mama yake. Bana, na mimi nitakuja kujaribu kwanza. Na kama ambavyo unamuona Haji Adam kwenye movie zake, ni mtu fulani hivi mpole, najua utakuwa unajiuliza, hasa huyu jamaa na upole wake na wake watatu, kila mtoto na mama yake, kuna upole kweli? Sasa majirani wanasemaga muogope sana mtu mpole, au sio? Sasa Haji, mimi nataka kuongea na mashabiki wako kuhusiana na kitu chochote ambacho unacho kwenye moyo wako au kitu ambacho kinatarajia kuja huko mbele.
Mimi kwanza nawapenda washabiki wangu, nawapenda pia washabiki wa filamu za Kitanzania, washabiki wa tamthilia za Kitanzania. Mimi nahitaji support yenu sana. Kuna watu wengi wanapenda kusupport na wengine wanaangukia pabaya, hawapati wale watu sahihi. Mimi nawaambia ni ndiye mtu sahihi kabisa, yule ambaye anataka kusupport industry anitafute, amtafute ndugu yangu huyo, atanipata tu kwa wakati wowote ili tufanye jambo kubwa sana. Tasnia bado inahitaji wawekezaji, wanatakiwa kuwa wawekezaji wengi na inawezekana kabisa, na kuna mkate wetu, isipokuwa kuna namna ya kuuchukua ndo shida. Kwa hiyo wasitukebei, kwa sababu wakumbuke kwamba hata Yanga haiwezi kucheza na Manchester, hata Yanga kuwekezaji haiwezi kufanana na labda Manchester au Arsenal. Sisi bado taifa changa linaloendelea. Kwa hiyo tunahitaji support sisi wasanii wenu, tunahitaji support kubwa ili tufikie malengo yetu na malengo ya wewe mwekezaji pia. Naamini wape pole wale wawekezaji ambao tayari walikuja katika industry lakini wakaangukia pua, walikutana na watu niwaite tu matapeli, wakaangukia pua, mtu akupata alichokiwekeza au akapata na faida fulani. Hiyo mimi naita ni dhambi. Alafu dhambi zile baadaye katika uzee wenu, tukifika uzeeni zitakurudia kwa sababu umezulumu. Kwa hiyo niwaombe tena na tena wasikate tamaa wawekezaji na washabiki wetu, mambo mazuri yanakuja. Haji Adam, Baba Haji, Sharukani na filamu za Kitanzania.
Bana, ndo Sharukani wa filamu za Kitanzania, au sio? Nadhani umesikia kile ambacho yeye amekisema kuhusiana na movie. Anaomba support yenu sana sana kwa sababu movie inahitaji support, na of course tuliona kule ambako movie imedondokea, au sio? So support inahitajika sana. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya Haji Adam anaonekana, na mimi unanisikiliza vizuri, si mwingine ni Danson TK. Share naye kupitia Instagram account yake ili utishe zaidi. Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.